Na wapandisha na kuwashusha kama
Lakini pia kuna
Kijola kanulia bebi wangu hiki.
Kwa hiyo hapa ni bato ya kama mtu nne.
Guys, ngoja niwaambie kitu.
Jack Sparrow ni moja kati ya waigizaji wakubwa wenye heshima kubwa sana.
Nilikuwa na mahusiano na mtu. Nilikuwa na mwanaume ambaye yani nampenda, yani ananiona mimi nampenda.
Nakumbuka wakati na shoot movie huko Uingereza, kuna kibinti alikuwa na maoni yake.
Lakini sasa hivi nilipata mwanaume ambaye nampenda na ananipenda.
Sasa Jack Sparrow alikuja kutembelea, atuonyeshe vile vile inavyofanyika fanyika voodoo na nini na nini.
Yes.
Jack Sparrow alienda akaongea nao, alienda akavaa costume zake zile zile za kwenye set.
Tunapendana.
Unaweza kuona kwamba jamaa anavyoheshimu mashabiki zake.
Umependeza kama wa mbele. Ningekuwa naongea Kiingereza ingekuwa ngumu kujua naishi nchi gani.
Alienda akatafuta binti akaambia, lakini voodoo sio vitu vizuri. Umeelewa? Hii yote ni kuweza kutengeneza engagement. Unaweza kusema kwamba kwa safari hii director wetu kajitahidi sana kutengeneza kichwa chake kitofauti.
Wasikia? Sasa hivi nimependa napopendwa, napenda.
Ndio maana ukiangalia safari hii Black Pearl ipo saizi ipo kwenye mchupa.
Na mwingine sasa hivi.
Kwenye chupa.
Umeelewa? Kwa maana yake saizi Jack anaifaitia kwamba nitaitoaje boti yangu kwenye chupa.
Nimepata baby. Mkiwa mnaweka kucha, mwe mnaweka rangi ambazo hazing'ai.
Umeelewa? Na kama tulivyojua kwamba naweza kusema kwamba Black Pearl ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana maono makubwa, unaweza kusema.
Unaona kama hizi? Unaona hii rangi? Hii rangi ni ya kishua, haing'ai.
Pia alikuwa anatumia ushirikina kufanya shughuli zake.
Marangi mekundu, marangi ya blue.
Ukiangalia ushirikina ilikuwa na maana nzuri.
Ya nini baby? Weka rangi.
Hiyo imetumika huko.
Voodoo. Unajua voodoo kwa neno la Kiingereza, Kiswahili tunasema ushirikina. Kutokana kwamba yeye alikuwa na kitu anakihitaji.
Wewe ni mzuri. Thank you.
Unajua.
Party imeisha jana usiku. Walikuwa peace kama zote. Ndio yule yule mwanaume wangu humjui. Hata wanaongea huku TikTok na wacheka. Mimi mwanaume wangu hamumjui. Nasubiri ugali huko unapikwa. Dada yangu anakupikia ugali.
Ukimwangalia Black Pearl yeye alikuwa na changamoto yake. Alikuwa na laana ambayo alikuwa nayo. Alikuwa anaamini kwamba kitu kile kitamsaidia yeye kuweza kukonka na kuweza kuwa muda mrefu, kuishi muda mrefu, kuweza kutoa ramani ya kuweza kumsaidia mtu kuweza kurecover.
Wadada, acheni kuvaa nywele za 200,000. Nunueni nywele, nywele, nywele. Hii nywele sio ya wale wanauzaga 80,000, 50,000, manywele ya ovyo.
Kwa hiyo ilifanyika. Lakini Jack Sparrow ukiangalia kama kawaida yake ni mtu wa kwenda London lakini alikuwa watu ambao wanajua anataka kwenye ship.
Unaona ninavyoifanya? Nafanya ninavyotaka na inatulia na inatubu.
Kwenye ship kuna mchango boti, lakini pili ana ramani ambayo inatafutwa na watu wote hawa.
Lakini bado nimependeza. Unaona?
Ukiangalia safari hii, maanake ukiangalia mfalme wa King George wa pili, unajua kipindi hicho Uingereza, alikuwa anataka hiyo ramani na alikuwa anataka hayo maji kwa sababu ya kuweza kukonka kwa muda mrefu.
Unaona ninavyoifanya? Naifanya ninavyotaka guys. Ninavyotaka na inatulia.
Have I threatened you before? You were in the presence of George Augustus.
Umenunua shilingi ngapi? Nenda kaulize. Nenda kaulize, angalau urefu kaulize. Unajiita pisikali, una hata wigi la mana. We msongo au umetumwa? Dafrosa, nimekwambia nataka nije kwako umekataa, siji. Naondoka kesho nyumbani, siji. Kibomba yake niambie, naomba wigi moja. Mawigi yangu sasa hivi yameisha. Siji bwana, naondoka zangu nyumbani. Nilikuwa serious ule muda ningekuja, lakini nitakuja siku nyingine. Kesho narudi zangu home. Pole na kazi.
Umeipata ile movie?
Movie ya nani?
Hiyo movie nzuri.
My dad was a crook, so I became a cop. Your dad was a cop, so you became a crook. I'm being sent Let me clear my name, and I will become the number one art thief in the world.
Nije utakuwepo? Hapa Yombo na ulipo ni mbali. Niambie tu uko leo uko wapi?
He's my best friend. We're not friends.
Nicheki WhatsApp tutaongea.
Best friends.
Leo nimekunywa bia mpaka nashangaa ni mimi au?
Hello, boys. Such a thrill to be face to face with the second best artist in the world.
Ni mimi au mwingine?
You can't name one time in the past year that you beat me. I think. Nobody knew that Miley Cyrus was going to be here. It was a completely unannounced show.
We both know that this whole thing and with you.
Vikindu, Vikindu jamani guys, Vikindu na Yombo kuna umbali wa aina gani? Natumia dakika ngapi au masaa mangapi? Guys, hebu komentini, Mungu wangu, Yombo na Vikindu. Ui.
Yaani huko nikija nitakuwa nikae siku mbili. Mtandao unasoma huko nije?
First egg is covered in 18 karat gold. The gold
Niambie tu kama mtandao hausomi. Kama mtandao hausomi niambie ukweli. Mimi nakuja. Ili niambie kama ukweli mtandao unasoma. Mbali, mbali kozi. Ni mbele ya Mbagala. Nimeambiwa ni mbele ya mwendo kaa mbali. 30,000 mwisho. Ndio huyo.
Halo.
Ni mbele ya Mbagala.
Halo.
Unakula ugali, unakula chips?
Fresh.
Wewe unakula ugali?
Eh.
Ah.
Eh.
Masaa 5. Kutoka Yombo mpaka kwako masaa 5.
Kwenye hizi apartment za Kimalio, mtaa Ushindi. Mtaa Ushindi kwenye hizi apartment za Kimalio. Eh, geti jeusi.
Hey, so poa. Mbali. Birthday.
Kwenye geti jeusi ambapo kuna kinjia kinanyoosha moja kwa moja.
Okay, thank you. Mwenyewe, jamani, yenyewe unaifanya unachotaka. Umeona? Yaani unavyotaka. Yaani na unapendeza.
Kwenye pale anapokaa yule mdada Ilini.
Mwambie akaongee naye afu amwelekeze, wewe utashindwa.
Eh,
Kama unaenda Mkuranga.
dada mkubwa.
Dafroza wapo mbali.
Eh, yule mwenye gari.
Ngoja nitaona kesho nitakucheki.
Ah, sandwich kavu moja usiweke kitu chochote, hiyo nyingine weka kila kitu.
Nitakucheki sawa.
Ila usiweke tomato nyingi. Haya.
Mimi makeup sipendi. Ila natafuta mtu ambaye anajua makeup vizuri. Nimfanyie tangazo bure, atalipa tu nauli ya kuja na kurudi kwenye ofisi yake. Natafuta mtu ambaye anajua kufanya makeup. Ila anisubiri siku ambayo nitabondi au nitasuka. Makeup yake nitamfanyia, si, yani tangazo lake nitafanyia bure, ila awe anajua. Hiyo ni ofa. Birthday yangu nishafanya tangia jana saa 6 usiku, tumekata keki, ila hapa tuna keki kadogo. Dada yangu kanunulia kaka keki jamani, ila dada ni muuni. Kanunulia eti ni keki akanunulia. Kaniambia KIBOMBA happy birthday, kanunulia na kreti la pombe. Ila jana nimekata keki. Hapa anapasha chakula tule na njaa. Narudi kesho mapema sana. Leo nalala huku guys, huku ni mbali. Yombo mpaka Madale. Yaani hivyo sijui nauli kwanza shilingi ngapi. Ni mbali sana. Yombo. Kwani nanili yuko wapi yule mkaka?
Nani?
Yule mkaka.
Sale. Yuko ndani.
Kalala. Salehe analingia. Salehe unitaki, unanilingia. Kwani unalingia Salehe? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Ah.
Hamna, mtoto anatutenga sana.
Nende chooni. Nakutenga nini wewe unatenga?
Ah, mpenzi wake nimesikia hapa ananiambia.
Mpenzi wangu huyo yupo lakini nakulike.
You got my back.
Ilo ugali.